Tunaishi kwenye ulimwengu wenye taarifa nyingi, una kitchen party nyingi, una semina za ndoa nyingi kuliko wakati mwingine wote, una vitabu vya mahusiano vingi kuliko wakati mwingine wote, lakini ndio ulimwengu wenye matatizo ya kindoa kuliko ulimwengu mwingine wote. Kwa sababu gani? Taarifa tunazozipokea. Binti kwenye kitchen party wanamwambia ukifika kule anza kujenga nyumba, anza kujijengea nyumba yako, jenga nyumba yako kwa siri. Unajua haya mambo hayatabiriki, jenga nyumba yako kwa siri. Ipo siku unaweza ukafukuzwa alafu ukawa huna pa kwenda. Kwa hiyo wewe jijengee nyumba yako, tafuta pesa zako, tafuta magari, ili ikitokea siku unafukuzwa uwe na mahali pa kwenda. Kwa hiyo kumbe tunamuandaa binti akafukuzwe, hatumuandai aende akakae. Hajengi kwa sababu anataka kuwa part ya kusapoti maono ya familia. Anajenga kama kutengeneza backup plan kwamba inawezekana nitafukuzwa. Na akisha, yani kama ambaka anaamini anajenga tayari hiyo imani, imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Ameshasikia na kile mpaka anaenda anachukua hatua ya kujenga, huyo atafukuzwa tu, maana imani tayari imeshakuwa kwenye matendo na imezaa matokeo. Siku ya harusi baba mkwe anasimama anamwambia binti, mwanangu unaenda huko, lakini ngoja nikwambie, ukiona wanakusumbua kitanda chako bado kipo nyumbani. Ukiona wanakusumbua chumba chako kile hatujampa mtu bado. Unachokifanya unamjengea huyu mtu picha kana kwamba yani kuna option ya kwenda na kurudi. Hapana, wazazi lazima tujue kama jinsi vile neno la Mungu linasema ndivyo tunatakiwa tukae kwenye neno la Mungu. Unapompeleka mpeleke, mwambie nenda kafanikiwe, mwambie nenda kaishi huko, nenda ukajue maisha na ukayapate, sio kitanda chako. Hapana, nakwambia binti, kitanda chako hakipo nyumbani katika jina la Yesu. Kitanda chako wanalia wageni, sio cha kwako tena. Koka mtu kanaingia kule, wiki mmepiga vizuri, wiki ya tatu, wiki mmeweza kuishi vizuri, wiki ya nne, wiki ya sita, mwaka. Zinatokea tu zile dynamics za mawasiliano, zile somo wanaofundishaga baba mchungaji Ole, zile dynamics tu za mawasiliano zinatoka. Huyu anatoka, huyu anataka kung'ata mwenzie sikio, huyu anataka kumwagia mwenzie uchi. Unaota mtu anakuambia kwanza nyumbani kwetu kuna kitanda. Anakumbuka yale maneno, anataka kuondoka rudi kwenye kitanda chao. Sasa aliyevunja hayo mahusiano ni huyu ama mzazi? Kina mama, Mungu awasaidie. Hebu rudini kwenye nafasi zenu, muongee na mabinti zenu. Wafundisheni neno la Mungu linasema kitu gani kuhusu, kwa sababu huko kwenye Facebook, kwenye Instagram wanafundishwa, wanaambiwa mwanamke mwenye thamani ni mwanamke ambaye kwanza anavaa. Kuna namna kule Instagram ukivaa ndio unapata like nzuri. Kwa hiyo na wenyewe wanaanza kudhani sketi ilikuwa anaanza kuipandisha na ipandisha, anaona ndio mwanamke mwenye thamani. Watu wanatengeneza mpaka picha, wanauza miili yao ili wapate tu like nyingi, kwa sababu wameambiwa na dunia kwamba mwanamke wa thamani ni mwanamke. Lakini neno la Mungu linasema mwanamke anayemcha Bwana ndiye mwenye kusifiwa, ndiye mwenye kusifiwa. Mwanamke anayejua maarifa ya Mungu wake ni kitu gani. Na sasa nikwambie, mwanamke jinsi ulivyo tayari umeshajaa wewe, tayari una neema wewe, hauhitaji kitu kingine. Tayari wewe una power ndani yako ambayo Mungu aliweka toka awali. Tayari wewe nguvu iko ndani yako. Nguvu yako ni kusimama mahali Mungu alipokuweka usimame.